Jina naitwa Sharif Fakii Musa, nimemaliza Tanda Sekondari. Mimi nimetoka ku apply hapa chuo cha SUA kozi ya biotechnology na human nutrition. Hasa kilichonisukuma mimi ku apply hiyo kozi, kwanza nimeshauriwa, niliomba ushauri wakanishauri, wakaniambia nisome kozi fulani na kozi fulani, ambao ndio hiyo biotechnology, human nutrition na agriculture gender. Kikubwa nashukuru kwa ushauri kwa sababu unaweza kukuta nimefaulu lakini sijui hasa nisome kitu gani. Lakini nilipofika hapa wamenishauri na nimejua kipi naenda kufanya baada ya degree yangu ya biotechnology labda au hiyo human nutrition.
Kwa majina naitwa Agneta Aristides Rweyemamu, nimesoma shule ya wasichana Ashira Girls, nimepata Division 2, nimesoma kombi za arts, nimeopt kusoma SUA kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza ni chuo ambacho kinasifika nchini kote, not only Tanzania lakini nchini kote. Hata ukigugo, hata ukienda wapi, SUA inasifika kwa sifa mbalimbali, kwa walimu wenye mchepuo za kutosha na walimu waliobobea kwa ufundishaji mzuri. Pia nimechagua course za arts kama tourism management kwa sababu ni course ambayo kwa miaka ijayo ya mbele kidogo kwa Tanzania inayokuja ni course ambayo itakuwa ina maendeleo makubwa na ni course ambayo itakuwa na ajira za kuweza kuendeleza wengine hata kwa kujiajiri, sio kusubiri kuajiriwa. Pia SUA ni chuo ambacho kipo katikati ya mji kwa Morogoro kwa kujifunza, tayari kwa kujifunza na tayari kwa kuwa mtu wa mahiri na mtu muhimu katika ujengaji wa nchi ya Tanzania. Asanteni.
Naitwa William Kahumba Urasa. Yote hayo msikilize mtoto, afu mwache achague. Akishachagua wewe mpe njia gani apite imsaidie ile kitu. Na sio mlazimishie. Hata kwenye vyuo, kuchagua vyuo. Mtu anataka Sokoine, mwache aende Sokoine. Simlazimishie. Na nikupeleke Ulaya bado analalamika kaharibika na madawa ya kulevya. Na mlalamikia nani? Msikilize. Unapenda kwenda chuo gani? Kwa sababu unampeleka kwenye chuo ambacho yeye kule anaenda kusoma kwa kinyongo, hawezi kusucceed. Sasa mimi ningepeleka chuo fulani ingekuwa much better. Unaelewa vizuri? Kwa sababu unajua mwanafunzi mwingine anataka shule yenye malazi mazuri, chakula kwake sio issue. Mwingine anataka shule yenye kitu kingine tofauti. Au anataka sehemu chakula kizuri, pale sehemu kulala sio issue kwake. Kwa hiyo msikilize mtoto kwanza. Mumpe chance achague, aamue mwenyewe.